Kadhaa kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii itakaokutanisha Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Kama mchambuzi wa masuala ya mpira, unafikiri mchezo huu unaweza ukawa mchezo wa aina gani na nini mtazamo wako kuelekea mchezo huo?
Ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu ukiangalia uhitaji wa kila timu katika mechi ya leo, ukiangalia timu zote hizi mbili zimeingia kwenye michuano ya kimataifa, huku mmoja akiwa klabu bingwa, mwingine kombe la shirikisho. Kwa hiyo apart from kupata matokeo na kuchukua ngao, lakini pia ni kipimo tosha cha kule wanakoelekea. Lakini pia ni msimu ambao Simba amekuja kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba anakwenda kurudisha yale ambayo alikuwa amepotea katika upande wake na pengine kwenda kutoa utawala ambao uko chini ya Yanga. Kwa hiyo anataka kuingia kwa nguvu kubwa ili kupata matokeo. Kwa upande wa Singida, wao bado wanataka miongoni mwa timu ambazo zimekuja na zimedhamiria kufanya vizuri, ukizingatia msimu uliopita waliishia kwa nafasi ya nne na timu nyingi zimekuwa zinakosa consistency kwenye nafasi hizi za katikati. Kuna wakati aliingia Geita, kuna wakati KMC, kuna wakati aliingia Namungo, lakini wao ukiwaangalia ni kama vile wanataka kwenda kudominate hizi nafasi za juu, waweze kuwa kwenye sehemu ya ushindani na pengine kuwa ni mwanzo wa kwenda kimataifa. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo wanaweza kwenda kuonyesha nguvu yao ni kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo kwa maana ya mtazamo, kila timu inakuwa inaingia ikitaka hizo alama tatu au hizo kupata kufuzu kuingia alama fainali, lakini kwa maana ya on paper bado Simba ni timu kubwa kwa maana ya experience, wako vizuri, lakini pia hata kundi lililonalo ni kundi la watu ambao wakati mwingine hata mbinu zikiwa zimeshindikana wanaweza kwenda kutumia uwezo binafsi na kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kuwa ni mechi ngumu yenye ushindani, huku timu ambayo itakuwa imeingia na kwenda kufanya vizuri na kutoa makosa mpinzani itakuwa na nafasi kupata matokeo katika mechi ya leo.
Pengine umezungumzia presha ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji kufanya vizuri kwa sababu wameshindwa kufanya vizuri katika Ngao ya Jamii mbili ambazo zimepita. Inaweza ikawa na athari chanya kiasi gani na athari yake hasi ni ipi?
Athari chanya ni kwamba wataingia wakiwa na umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa ambayo waliyafanya katika misimu miwili iliyopita, lakini pia wanajua kwamba mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wengi wanaamini kwamba huu msimu upo kwa ajili yao, ni msimu ambao wanatakiwa kushinda kila ambacho wanakiwania kwa upande wa ndani. Kwa hiyo pressure inawafanya waweze kwenda kuongeza umakini, lakini pia kuwa na shauku ya kushinda. Lakini kwa upande wa negative, zote tunajua kwamba wakati mwingine ukiwa umejambo umelikamia sana, inaweza kuja likakupalia au kaja kushtukizwa. Kwa hiyo matokeo yoyote ya Singida kuweza kupata bao la mapema yanaweza kwenda kuwachanganya na kuwaongezea pressure na kujikuta wakitoka mchezoni, kwa sababu watakwenda kuamini kwamba yale ambayo walikuwa wanataka kwenda kuyafanya pengine Singida anakwenda kuyaondoa. Lakini pia kwenda kufungwa na timu kama Singida itakwenda kuwa ni kitu kibaya kwa Simba, kwa sababu Singida katika hali ya kawaida haikuwa na level na upande wa Simba kwa maana ya kiushindani na historia, lakini Singida wanakuja kuleta hiyo kitu kipya katika mpira wa nchi yetu. Kwa binafsi nafikiri itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wa Simba, na kazi kubwa ipo kwenye benchi la ufundi, ukizingatia kwamba tayari yameanza kuzungumzika mengi baada ya mechi ya Simba Day, watu wakianza kuhoji mara kwa nini huyu hachezi, huyu anacheza. Kwa hiyo ni wakati wa mwalimu kwenda kutuliza akili na kwenda kusoma kile ambacho anakiamini, lakini akianza kuyumba pengine na kwenda kwa upande wa mashabiki, anaweza kujikuta anapotea na kwenda kupata matokeo ambayo watu wengi walikuwa hawajatarajia.
Na pengine tukizungumzia umeweza kutizama vikosi vya timu zote mbili kwenye haya matamasha ambayo yaliweza kufanyika. Kwa namna ambavyo uliona kikosi cha wekundu wa Msimbazi ikiwa na maingizo mapya akina Ngoma pamoja na Onana na akina Miquissone pamoja na Singida pia na maingizo yao mapya. Unaona ubora wa Simba ipo sehemu gani na ubora wa Singida ipo sehemu gani, Dominic, kwa ufupi?
Ubora wa Simba ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji, wana watu bora sana ambao wana maamuzi, wana ubunifu na wanaweza kufunga wakati wowote. Kwa hiyo ni sehemu ya hatari kuweza kuangaliwa, lakini madhaifu walionayo bado wanaruhusu kushambulika. Eneo la katikati ni rahisi kupitika na kuweza kutengeneza mazingira ya one against one. Kwa hiyo kukutana timu ambayo inatumia counter attack inaweza kuwa ni changamoto kwao kuweza kutengeneza shepu nzuri wanapokuwa wanashambulia, lakini pale ambapo wanakuwa wananyang'anya mpira. Kwa upande wa Singida ukiangalia safu yao ya ulinzi ni miongoni mwa safu bora, wana watu ambao wamekaa muda mrefu wanafahamiana, lakini pia ni bora matumizi ya mipira iliyokufa, kwa maana na watu ambao wanapiga vizuri. Ukimwangalia Bruno Gomes amekuwa ni fundi na uwiano sahihi wa namba katika mipira iliyokufa. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kwa Simba kuhakikisha kwamba hawaruhusu mazingira ya mipira iliyokufa kwenye eneo la 18, kwa maana kwamba wanaweza kaja wakapata madhara na kuweza kudhurika. Lakini pia mipira ya aerial balls kwa maana ya cross, Singida na watu ambao wana wazuri kutumia mpira ya kichwa, unamzungumzia Meddie Kagere, unamzungumzia Kazadi na wengine walionao. Kwa hiyo Simba atakiwa makini kabisa kwamba hawaruhusu cross zikiingia upande wao ili wasije kuadhibiwa katika mechi ya leo.
Mwalimu Hans amekuwa na tabia ya kutumia sana objective football, kwa maana kushambulia zaidi. Kulingana na kikosi cha Simba kilivyo, unamshauri nini Hans van der Pluijm kuelekea mechi ya leo?
Huyu ni mwalimu ambaye ni mkongwe, ana experience kubwa, na yeye anaamini kwamba siku zote matokeo ya ushindi tofauti ya goli moja. Ni mwalimu ambaye anaamini kwenye kumiliki mpira, mwalimu ambaye anaamini kwenye kushambulia, mwalimu ambaye anaamini kwenye kufunga, na hata kwenye baadhi ya interview zake ambapo akizungumza kwamba ushindi, ukishinda goli 5-4 bado umeshinda, kwa msingi tu upate goli moja la ziada. Na mwalimu ambaye amekuwa akipenda kucheza mpira bila kujali kuna timu gani, yeye anakuwa anaiandaa timu yake kutokana na vile ambavyo anaiamini. Kwa hiyo naamini kwamba leo hii ataingia kwenda kwa offensive, na mechi ya leo itakuwa ni ya kupishana, pengine atakwenda kushuhudia magoli mengi yakifungwa katika mechi ya leo.
Sasa Dominic, tukiwa tumemalizia malizia kabisa, najua muda wako hauruhusu kweli kuendelea na mambo mengine. Tupe, kama ungekuwa ni mwalimu, tupe kikosi chako cha kwanza cha Simba kwa leo, alafu baadaye cha Singida.
Nafikiri kwa upande wa vikosi nisingependa kuingia huku kwa sababu ni timu ambazo zina walimu wenye weledi, zina makundi mazuri ya wachezaji, wamechukua wachezaji wazuri ambao wanaweza kutumikia kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo naamini kwenye uwanja wa mazoezi wamefanya kazi yao nzuri. Kwa hiyo walimu ndio watakuwa na nafasi ya kuweza kupanga wao wanafikiria watakwenda kwa tija katika mechi ya leo. Kwa hiyo nafikiria hiyo kazi tuwaachie walimu, na wote ambao atakwenda kupangwa, mimi nafikiria atakuwa ana uwezo mzuri wa kufanya yale ambayo atakwenda kuelekeza vingine kwa matokeo katika mechi ya leo.
Yes, ni vizuri ulichokisema na ni mwalimu ndio kweli ana jukumu hilo, lakini imetokea sasa, wewe unavyo maoni yako, kwa maoni yako tu, sio kama ndivyo ambavyo tunataka iwepo, kwa maoni yako pengine.
Na mimi kwa maoni yangu nafikiria tu ni vema wakaanza na vikosi vya msimu uliopita kwa sehemu kubwa, kwa sababu msimu mpya wamechukua muda mchache kufanya maandalizi ya msimu huu mpya. Unajua katika kutokana na kitaalamu at least huo na wiki 6 mpaka wiki 8 ndio unaweza ukaandaa timu ya ushindani. Kwa hiyo ukiangalia timu zetu nyingi hazikupata muda wa kutosha, almost wiki 3 ambazo ziko chini ya maandalizi ya kawaida. Kwa hiyo ningekuwa mimi pengine ningeenda kuopti kuanza na 90% ya wachezaji ambao walianza kwenye msimu uliopita, na kama ni maingizo machache kwa upande wa Simba, pengine ningeweza kumuingiza Onana kwenye kikosi cha leo, kwa sababu nimeweza kuona kitu ambacho anacho, ile energy yake na kile ambacho anacho, lakini pia ningeweza pia kumuongeza mtu kama Fabrice kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ningepati kwenye eneo la kiungo, ningeweza kumuona pale akicheza Fabrice Ngoma pamoja na Kanuti, na kwenye winga moja ningempa Onana. Hao ndio wangeingia kwenye kikosi cha kwanza. Yuko upande wa Singida, na wenyewe pia kikosi chake kimekuwa kina kikosi bora, ni kizuri ambacho kilikuwa kina uwiano mzuri wa namba. Kuna Singida wenyewe pia wangeenda kuanza na sehemu kubwa ya kikosi chao cha msimu uliopita, na kama ilikuwa ni maingizo kwenye kikosi chao, basi wangeingiza watu wachache sana ili kwenda kuongeza kitu katika mechi ya leo.
Nikushukuru sana Dominick Salamba, mchambuzi wa masuala ya michezo, kwa kuweza kuungana na sisi moja kwa moja.
Asante sana ndugu yangu.
Okay.
Endelea kutufuatilia kupitia Nitetee TV, utapata habari kemkem za michezo. Sasa hivi tuko moto kweli kweli, moto umewaka. Tutakuwa tunakupa habari nyingi. Subscribe alafu bonyeza kile kengele kanga, utakuwa unapata habari mpya ndani ya Nitetee TV.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.